Nimesikia kwamba rafiki yangu mjumbe wa Emurua Dikirr Ng'eno anakabiliana na polisi kwa sasa tukiongea hivi, na kwa sababu anakabiliana na polisi kwa sababu ati alitaja jina Mama Ngina. Mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta vizuri sasa leo ya kwamba Uhuru Kenyatta, sisi hatuna deni yako. Tulikupigia kura tu, tukakupigia kura mara tatu 2013, 2017 mara mbili. Umekuwa na madharau sana na watu wa Kalenjin, umekuwa na madharau sana na William Ruto, mtu mwenye usiku na mchana alishughulika, yeye ndiye alikuwa na kampenia, yeye ndiye alikuwa anajaribu kuconsolidate the whole country. Leo umemtesa, anakaa kama squatter kwa serikali yenye alitafuta. Sasa imefika mahali unatufuata nyuma tukiwa viongozi wadogo. Mimi nataka nikuambie direct Uhuru Kenyatta, hii Kenya sio ya kwa Kenyatta. Hii Kenya sio ya Mama Ngina huyo. Hii Kenya sio ya Muhoho Kenyatta. Hii Kenya si ya Uhuru Kenyatta. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Na kama unafikiria kwenu baba yako ama mama yako ako na matiti kushinda ya matiti ya mama yangu, ama unafikiria baba yako alisaa ama alikusaa na muoo kushinda vile baba yangu alisaa, tunataka tukueleza kwamba sisi wote ni Wakenya, sisi wote tuko na wazazi. Heshimu pia wazazi wetu na utuheshimu pia. Ujue ya kwamba sisi tuko na familia, tuko na watoto, tuko na jamii. Mwezi usifikiri kwa Kenyatta ndio Kenya. Kenya hii ni ya Wakenya 50,000. Sisi tunasikia uchungu, na wacha tukwambie ukweli, tunasikia uchungu sana. Umetesa William Ruto, anakaa kama yani ni mtu hafai, anakaa kwa kona kwa serikali yenye alitafuta. Kila kitu yenye inafanyika wewe ndio unapeana amri. Sasa leo tumepeana amri kwa sababu ati Ng'eno aende ashikwe kwa sababu alitaja jina Mama Ngina. Hata mimi niko na mama yangu anaitwa Salina Murkomen, niko na baba yangu. Mimi pia ni kama wewe. Watoto nye uko naye na watoto nye mimi niko naye, they are same and we are the same, na sisi wote ni Wakenya. Usidhani unaweza kufika mahali utuangamize. And I want to tell you and I want to dare you, Uhuru Kenyatta. Ukitaka kutufunga sisi wote, do it. Just send it. Mimi niko kwangu hapa Kapseret. Tuma sasa polisi wakuja wanichukue. So what? Inafika mahali umefunga kila mtu mwenye ako karibu na William Ruto. Umetesa Wakikuyu wana biashara wote wenye walikufanyia kampeni na wakakupigia kura. Na niliuliza mara ya kwanza, tulikukosea nini sisi wenye tulikupigia kura? Hata kama ulikuwa unataka kuleta Raila Odinga. Wewe wachana na William Ruto. Wachana na William Ruto, wachana na Ng'eno, wachana na watu wa William Ruto. Wewe funga virago yako enda nyumbani, na tulikufanyia kampeni, tulikupigia kura. Sijui ni deni gani nyingine unataka. Na niliuliza hivi, unless kama unataka William Ruto na sisi, mimi nikuja nioshe vyombo, William Ruto apige ugali, Ng'eno aoshe nyumba, bibi yangu akuja aoshe bibi yako manguo, labda hiyo ndio unataka katika taifa la Kenya. Lakini huwezi ukatushutumu, huwezi ukatutisha. Sisi wote ni Wakenya, na nataka nikueleze, huyo Ng'eno mnashika, ile matatizo mnatafuta mtaipata. Na utume polisi, tuko na station mingi hapa Eldoret, utakuja unichukua hata mimi sahi. Ujinga hatutaki. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Ujue ile uchungu tuko naye na wewe kwa sababu ya vile unatesa William Ruto. Tuko na uchungu ndani yetu. Tuko na uchungu, unafukuza kila mtu left, right and center. Ulifukuza kina Kiunjuri wote ukatuletea sasa huyu mwenye anaiba pesa ya corona. Umetesa watu left, right and center wenye walikusaidia. Umesungusha Sonko Nairobi hiyo mwenye alikusaidia. My friend, sisi hapana, sisi usifikiri sisi ni wajinga. Kunyamaza kwetu haimaanishi sisi ni wajinga. Kuheshimu wewe kwetu haimaanishi sisi ni wajinga. Na hii Kenya utakuja kujua siku moja. Na wacha nikwambie kitu kingine, Uhuru Kenyatta. Kuna nchi nane katika ulimwengu wenye marais wao wako korokoroni, wako kwa masela. Ile kitu wewe unatafuta, ile kitanda uko nayo kwa nyumba yako, kama kitanda yenye niko nayo kwa nyumba yangu, itafika siku nyingine utalala kwa hiyo kitanda. Wewe hata wewe unaweza shikwa, na sijui utashikwa aje, lakini wewe ile kitu unatafuta, usichokoze watu mpaka uchokoze Mungu. Kuwa na heshima, kuwa na heshima. Tumekasirika sana, kuwa na heshima. Kama wewe unaongea ukweli, Iwa mawaziri yenye uliandika wanakuwa wamekuwa wakizunguka wakitusi William right, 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 left and center. Nataka utuambie leo ni nani amewahi kukutusi ile kukutusi bila makosa. Mimi mwingine ninakasirikanga na wewe kwa sababu ulikuwa rafiki yangu. Sisi tulikufanyia kampeni. Sisi ni wajumbe wako. Uko na senators wako. Au waiti, au wasikizi, unakuwa tu na kazi yako ni kiburi tu na kurusha mamkono. Na kusema tu, my friend, hii Kenya ni yetu sisi wote, na ukitaka kutufunga, sisi tuko tayari.
Straight TV, runinga inayokusanya, kuchambua, kupekua na kumpa mtazamaji suluhu thabiti kwa matatizo yanayokumba jamii kwa jumla. Hii ni Straight TV, your imperial and critical online news channel.